أهلا وسهلا يا رمضان، شهر التوبة والغفران، مرحبا بك رمضان رمضان، شهر الذكر والإحسان.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفيع قلوبنا أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. صدق الله العلي العظيم. Sheikh wangu, Sheikh wa wilaya, Sheikh wangu, mzee wangu Sheikh Ahmad, ndugu yangu, rafiki yangu Sheikh Hemed Jalala, mashekhe wote ambao kwamba walihudhuria shughuli hii, wazee wangu, kina baba, kina mama, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Naona somo iko kali kidogo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Japo ilikuwa inatosha ile ya kwanza, lakini nilikuwa napenda tu angalau tuamke kidogo. Wazee wangu, mashehe zangu, tuko katika kikao au mkusanyiko au tuite kongamano la futari ya amani, futari ya umoja. Futari ni neno dogo ambalo kwamba lamaanisha kifungua kinywa baada ya mtu kufunga kwa muda mrefu, masaa yote haya mchana mzima bila kula chochote. Pale anapokuja kufungua kile alichokuwa amefunga ndo futari. Lakini ndugu yetu Sheikh Hemed Jalala akaona kwamba tufungue kinywa pamoja, tufuturu pamoja, na futari hii iitwe ni ya amani. Na nimesoma aya hii ya saum ili tuunganishie na amani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii, kama shekhe zetu walivyotufundisha, baada ya kunadi na kutuita waumini kwa jina la iman, akatuambia, akatupa habari kwamba kutiba alaikumus siyam, nyinyi mmefaradhishiwa somo, ni faradhi kwenu, ni wajibu kwenu. Lakini wajibu huu haukuanzia kwenu Waislamu, umma huu wa Kiislamu, ummati Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, la bal wajibu wa kufunga, wajibu wa saum uko kwa umma wote waliotangulia, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama ilivyofaradhiwa kwa umma waliokuwa kabla yenu. Sasa kutoka kwa ummati Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, rudi kwa umma wa Nabii Allah Isa, rudi kwa umma wa Nabii Allah Musa, rudi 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 mpaka ukafike kwa Adamu alayhi salam, baba yetu na ndo baba wa binadamu wote. Pia som ilikuwapo kwa ushahidi wa aya hii. Swali, kwa nini?
Somu iwe ni kiungo cha maisha ya binadamu, alafu iwe ni wajibu kwa wote. Tena Mwenyezi Mungu alazimishe kila umma lazima ufunge, lazima uwe na saumu. Sasa swali kama hili ukijiuliza, saa zingine usitafute sana majawabu. Kitu anachokipanga Mwenyezi Mungu muulize yeye Mwenyezi Mungu. Na bahati nzuri ametujibu katika hii aya mwisho kabisa, akatuambia la'allakum tattaqun, kwa sababu saum itawafikisha kwenye takwa. Lengo la kufaradhiwa saum ili mfike kwenye takwa, na hakuna amani bila takwa. Ucha Mungu ndio kila kitu. Na bahati nzuri futari hii kama nilivyosikia kwa muarifu wetu alikuwa akitanguliza hizi shughuli akizianzisha kwamba ni futari iliyoandaliwa kwa madhahabi zote, lakini dini zote. Unapokuja kwenye dini zote hakuna mtu isipokuwa ni yule mwenye takwa, mcha Mungu, mnyenyekevu ndio mtu, lakini ndio binadamu. Hata Kiswahili tunaposema huyu hana utu, ni kwamba hana ule ubinadamu alioumbiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ubinadamu ni yule mtu ambaye kwamba anayekuwa na ucha Mungu, akajitambua kwamba yeye ni binadamu, akizungumza anazungumza kama binadamu alioumbwa na Mwenyezi Mungu, akifanya muamala ndani nyumbani kwake au na jirani yake au na watu wake au na viongozi wake au na serikali yake, anakuwa na muamala kama binadamu, muamala wa ucha Mungu, ndio atakuwa na utu wake ule. Sasa saum, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea saum ili tupate takwa, tuwe wacha Mungu. Tutakuwa vipi wacha Mungu? Ni yale maisha tunaoishi na saum tangu asubuhi. Mtu anaishi na saum tangu asubuhi, anakumbuka njaa alionayo, anakumbuka kiu alionayo, lakini anasema la, sinywi, sili, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameniamrisha nisinywe wala nisile katika mchana wa Ramadhani. Ina maana anaunda tabia ya kumkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila wakati, kwa sababu njaa ipo kila wakati, kiu ya maji anayo kila wakati, akumbuka kunywa kila wakati, lakini anamkumbuka Mwenyezi Mungu yupo na amemzuia kunywa. Somo inamuundia mtu akawa anamfikiria Mwenyezi Mungu, akawa ana ile la, situmii kitu hiki kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, nimekatazwa kula kwa ajili ya Mwenyezi Mungu mchana wote, kunywa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu mchana wote. Ile la anakuwa nayo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu mpaka pale atakaporuhusiwa. La ile itajengeka kwenye akili yake, la ile itajengeka katika matendo yake mpaka iwe ndo tabia yake. Kesho na kesho kutwa la ile itafanya kazi kuepuka maasi ambayo yanayemkabili mbele yake. Hatokula kitu cha mtu, hatoweza kunywa kitu cha haramu, hatoweza kutamka neno la haramu, kwa sababu anayo la kwa ajili ya Mwenyezi Mungu aliyofundishwa na somo. Ndio la'allakum tattaqun. Na kwa nadharia hii unaikuta saum hii tunayoifunga mwezi wa Ramadhani, somo hii ambayo kwamba mara nyingi tunajifakharisha nayo kwamba mimi nafunga sana sunna, mimi nimefunga, mimi alhamdulillah ninayo. Ukimwambia bwana umefunga, alhamdulillah ninayo. Hii ni somo ndogo na ni fundisho au ni madrasa ya kwenda kwenye somo kubwa, ni darasa la kwenda kwenye somo kubwa. Hii ni somo ndogo, twapelekwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye somo kubwa ambayo kwamba ni takwa, ni ile la kwenye maasi, la kwenye mambo makubwa ambayo kwamba tunaishi nayo muda wote. La'allakum tattaqun. Tuangalie jamii zetu sasa hivi zilivyoangamia na maasi. Tuangalie jamii zetu sasa hivi ambazo kwamba vile Zimezama kwenye maasi. Leo hii ukiangalia maisha tunaoishi, hata hapo tulipo tu, sio maana ni uwalishi, vijana wa marika ya miaka baina ya 12 mpaka 30 huwa hawako kwenye ibada mbalimbali. Watoto wanaharibika sana kwenye umri huu mdogo, tena chini ya miaka 15, baina ya 13 mpaka 20 hapa vijana wanaharibika sana, sababu takwa haipo. Twendeni hata tutembelee mashule tu tuone watoto wanavyoharibika. Sio maana wanaharibika na shule, la, maadili yamepotea. Kuna haja turudie sana madaris zetu. Vipi tutaweza kuwapeleka watoto wetu katika madaris, angalau waisome dini yao vizuri, waifahamu dini yao vizuri, ili waweze kuhuika katika maisha haya. Leo vilevi kama bangi imekuwa ni maisha ya watoto wanaishi nayo. Sasa angalau somo inaweza ikawa ni darasa kwa yule mtoto amefunga basi tangu asubuhi mpaka jioni, na inawezekana mwezi wa Ramadhani asivute bangi, basi iwe ndo chanzo chake cha kuweza kuacha kilevi kama hicho. Toba nimeitaja bangi kwa sababu sasa hivi ndo kilevi kimekuwa cha kawaida kabisa. Asilimia kubwa ya vijana wetu tunaokaa nao majumbani wanatumia, na tutarajie baadaye vichaa ni wengi, kwa sababu akili zao zitaharibika. Lakini twendeni tutoke kwenye hilo, kwa sababu hilo mara nyingi linahusisha saini, asilimia kubwa linahusisha watoto wa kiume. Lakini maadili kwa ujumla yanazidi kuporomoka. Madarisi zetu tulizonazo ukilinganisha na watoto walioko mitaani, bado madarisi zetu zinahudumia watoto wachache sana. Wengi wapo majumbani wala hawataki kusoma. Lakini chanzo ni malezi. Na ukitaka kujua ni malezi, twendeni misikitini siku za kawaida, si mwezi wa Ramadhani sawa, twendeni misikitini siku za kawaida. Ni wazazi wangapi wanaoswali kule mjini? Nyumba labda kubwa itakuwa ina nyumba moja ina wapangaji wanne watano, na kila moja ni familia, lakini hesabu wanaoswali katika nyumba ile ni wangapi? Bali anaoswali anaambiwa huyu anamcha Mungu sana huyu, kumbe kwa sababu tu anaamka alfajiri kwenda kuswali. Lakini wote hawana habari hizo. Hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea mwezi wa Ramadhan ukiwa kama ni musimu wa kunoa nyoyo zetu, angalau tufike kwenye takwa. Ndugu zangu, nisiwe na mengi sana kwa sababu dakika nilizopewa ni chache. Cha msingi futari hii kwa sababu ni futari ya amani, lakini somo ni ibada ya amani, ni ibada ambayo kama inayetunoa tufike kwenye takwa, tuwe watu wa amani, tuwe na amani kwa mazungumzo, amani kivitendo, tuwe na amani katika kile jambo. Na insha Allah taala futari hii kile tutakachokitia kama riziki, lakini kiwe pia ni baraka ya kudumisha amani zetu ndani ya majumba yetu, ndani ya mitaa yetu, ndani ya miamala yetu, madhhabi na madhhabi, dini na dini, tuamiliane vizuri na inshallah tufike katika amani kamili. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. اللهم صل.
وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين وقول الميامين أسد الله الغالب إمام المشارق والمغارب سيدنا علي بن أبي طالب. اللهم صل على. أيها الأحبة، حييكم بتحية الإسلام الطيبة وهي كلمة السلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Watukufu wa Islam, sina makamo ya kusimama katika mahali hapa. Nimesimamishwa kama mdogo katika wakubwa, nimesimamishwa kama mwanafunzi katika yale ambayo nimesoma kwao katika mashekhe wangu wote. Hakuna asiyelitambua hilo. Nimesimama kupata baraka, kwani hapa ni sehemu tukufu, sehemu iliyokuwa na mwana wa chuoni mkubwa aliyeweza kutolea mwana wa chuoni mkubwa. Hivyo Mwenyezi Mungu, naomba baraka zao na baraka za mashekhe. Mungu anipe taufiki ya kuzungumza katika mkusanyiko huu. Pili, naomba shekhe wangu, mashekhe zangu nyote, kwa umri niliyokuwa nao, naomba dua zenu ziniwafikishe kuzungumza katika hadhara hii. Hadhirin, shekhe aliyemaliza sasa hivi kazungumza maneno makubwa, maneno mazito ambayo hakuna cha kuongezwa ila cha kusema Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Hadhirin, mwisho kabisa katika maneno ya shekhe amezungumza ilmu. Ilmu ndiyo iliyotukusanya katika wakati huu. Lau kama baba yetu Mzee Jalala hakuweza kufanya kazi ya kusomesha, nina imani tusingalikuwepo katika kikao hichi. Hii wazazi walezi tunatakiwa tupate ibra katika mkusanyiko huu, katika mambo ambayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume Muhammad anasema kwamba mambo matatu mwanadamu unatakiwa uyaache. Miongoni mwa mambo matatu ni waladin salihi yad'u la. Mzee Jalala pamoja na mama huyu, Mwenyezi Mungu aweke mahala pema kwa jitihada kubwa, kwani wamefanya kazi kubwa, na nina imani kwa mkusanyiko huu bila shaka wapo katika raudha min riyadhil janna. Mwenyezi Mungu awafikishe wazazi wetu hawa ambao wamefanya jitihada kubwa, wamefanya kazi kubwa ya kuweza mwambao wetu kupata fahari kubwa, kupata mwana wa chuoni Shekhe wetu Shekhe Jalala. Mungu ampe umri mrefu katika twaa. Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi katika kila zuri. Hadhirin, Mungu asema la tahsabanna alladhina kutilu fi sabilillah annahum amwatun bal ahyaun inda rabbihim yurzakun. Mwenyezi Mungu anatuambia msidhanie kabisa wale ambao wamekufa katika jihadi kwamba wale wamekufa. Miongoni katika jihadi alizotuachia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni jihadi za kuwasomesha watoto, na jihadi hii ameifanya mzee wetu Sheikh Jalala mpaka leo ametuachia mwana wa chuoni huyu Maulana Sheikh Hemed Jalala. Amepigana jihadi kubwa sana. Hadhirin, sote hapa tutieni nia na kumwombea Mungu, Mwenyezi Mungu ampe kauli thabiti. Watukufu wa Islam, Shekhe wangu mwisho kabisa amemaliza kuzungumza habari ya ilmu. Ilmu ndiyo kila kitu. Ilmu, kwa kukosekana ilmu kila kitu kinakosa kuwa kizuri. Tawapeni kisa kimoja cha mtu aliyekosa ilmu. Siku moja bwana mmoja alikuwa yeye hakusoma, akaambiwa, bwana msomeshe mtoto wako. Asema, mimi mwenyewe sikusoma na maisha yangu hayanishindi bwana, someshe mtoto wa kazi gani? Basi kweli ambaye, lakini mtoto usipomsomesha ni mzigo. Asema hakuna lolote. Basi siku moja yule bwana alifikia hatua akamtuma mtoto wake kwenda pale mjini pale kwa Makubeli pale kibarua kwenda kumnulia magazeti, lakini ilikuwa ni tarehe 4. Basi yule mtoto alikwenda mpaka pale, alipofika akauliza gazeti la tarehe 4 ikawa hakuna. Akaambiwa gazeti lililopo hapa sasa hivi ilikuwa ni tarehe 8.
Ikawa gazeti lililopo ni la wiki iliyopita, gazeti la tarehe 4. Basi yule mtoto kwa sababu hakusoma akachukua mawili, kwamba tarehe 4 na tarehe 4 ni 8. Basi akaja nalo mpaka kwa mzazi wake, akampa magazeti mawili. Ambia bwana, wewe mbona umeletea tarehe 4? Asema 4 na 4 ni 8 bwana. Ambia kweli mtoto usipomsomesha ni mzigo. Basi siku moja ghafla yule mzazi alipata maradhi. Alipopata maradhi akamtuma dawa, nenda mjini kanunulie vidonge ili niweze kuja kupata tiba, angalau Mungu aniponye haya maradhi. Lakini siku ile alipoleta magazeti mawili ya tarehe 4 4, yote ni ya tarehe 4, lakini alikuwa mawili, asema hiyo ni tarehe 8, maana 4 na 4 8. Akasema kweli mtoto usipomsomesha ni mzigo. Yaani ule shida hata kujiongeza. Basi siku ile alipofika dukani akasema mimi nataka dawa, akapewa dawa. Baada hapo akajiongeza, akapita kwa Mwadislamu akanunua sanda. Kaja nao pale mzigo pale jifuko kubwa. Basi akampa mzazi wake, ambaye hizi dawa hapa, asema hapa mmejiongeza, leo napita kwa Mwadislamu, za dawa zisikusaidie, ukafa, nikaona ninunue sanda kabisa. Hadirini, siwachoshe. Wama alaina ila albalaghul mubin wal kamalu lillah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sasa hivi tunaendelea na uwakilishi ambao wanaifuata ni mwakilishi wa viongozi wa taasisi Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, na si mwingine sasa hivi tuna shekhe wetu Sheikh Ahmad Kikombe. Naomba Sheikh usimame kwa niaba ya Baraza Kuu kutoa salamu. Tumswalie Mtume.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waislamu, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nimtakie rehema Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na masahaba wake. Waislamu, hili jambo nililopewa kwangu ni zito zito, kwa sababu Sheikh wa wilaya yupo mbele yangu. Sheikh wa wilaya BAKWATA yupo. Basi kwanza nimuombe radhi kwa sababu nataka kusema maneno yake, nikiyapatia ni yeye, na nikiyakosea ni mimi. Kwa hiyo kile nitakachokisema sivyo kwa ajili ya baraza, basi ni mimi, lakini mkiona nimesema kizuri, basi ni shekhe mwenyewe. Man sanafa fakad istahdafa. Kuna huyu mtu huyu aliyesema kwamba ukitunga kitu, kitabu au waraka fulani, basi umetengeza dango. Dango ni lile bao la shabaha, watu wanajifundisha shabaha. Kwa hiyo watu wote watajifundisha shabaha kwenye dango ulilolitengeza wewe. Hautakiwi sasa kusema maana yangu watu wapige kwenye rangi ya kijani, wewe muda kushaeka dango basi ondoka. Sote tunatakiwa tupige katika hutuba ya Sheikh Shafi. Yeye ndiyo katutengenezea dango. Alipokuja tu akasema kutiba alaikum siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum, akaendelea na maneno yake. Kwa hiyo kila mmoja atachukua kijidude chake katika hutuba ile, anataka kusemea nini. Lakini shekhe sasa asiseme kwamba mimi nilikusudia maana hii, asiseme tena, yeye abaki kwamba dango, basi watu wanapiga pale. Katika hutuba yake shekhe mwisho kabisa amesema la'allakum tattaqun. Kwanza nianze na hicho, alafu kuna kitu kingine nitazungumza nje ya hutuba hii. Shekhe ameelezea takwa inayotokana na saum. Alhamdulillah, tumeelewa. Lakini kwa kuwa ni dango, Basi hata unaweza ukaendelea, unaweza ukapunguza, ni dango. La'allakum tattaqun. Hii aya inatafsirika kwamba huenda mkaogopa, ndiyo tafsiri yake iliyoandikwa pale. Lakini nani kasema? Aliyesema ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akisema laalla, ina maana kwamba nyinyi mtaogopa. Ndiyo lengo la Mungu, muogope, na mtaogopa kwa sababu Mwenyezi Mungu habahatishi, hajaribu katika kuzungumza. Ana uhakika kwamba mtakapofunga basi mtaogopa, mtamwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sheikh Shafi yeye amekwenda upande mmoja katika kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akakomea kwenye hilo, lakini alikuwa anaweza, lau angelipata muda, kwa ninavyomjua, alikuwa angetupeleka mpaka magharibi na maana tofauti za takwa. Ametutia kazi kwamba useme habari ya takwa nyingine ambayo yeye kaiwacha. Sasa hiyo nayo ni kazi ametupa, hatukuzihifadhi. Unapofunga, ile njaa inavyokuteketeza na unavyokosa nguvu. Sheikh Shafi ametoa salamu hapa mara mbili, kwa kuwa ile ya kwanza ilikuwa hatukuitikia vizuri kwa sababu ya shida ambayo kuinua midomo inakuwa dharubu, akatupa nyingine. Sasa ile shida ambayo unaipata, shida ile unatakiwa uifikirie kwamba mimi ni mwezi mmoja tu, leo ni siku ya tatu, nimechoka hivi, kuna watu ndiyo maisha yao. Hapo utapata mawazo kwamba wewe lazima ujijengee kuwasaidia maskini. Kwa hiyo hapo itapatikana tena takwa ya kuogopa Mwenyezi Mungu, kwa sababu ulikuwa hujui kama wale masikini wanapata shida gani kwa mwaka. Wewe leo ni siku ya tatu tu, hata salamu imekushinda kuitikia. Waislamu, katika hili neno takwa na kuhusu saum, naamini litakuwa na maana nyingi. Kwa hiyo mimi nimeongezea katika maana za takwa ambazo shekhe amekosa muda kuzizungumzia. Nikiachana na hili, Waislamu tunakuwa tunapata shida inapofika mwezi wa mfunguo mosi, mwezi wa Ramadhani na mwezi wa mfunguo tatu. Tunapata shida mno, mwezi umeindama lini? Hii ni shida kubwa ambayo Waislamu inawakabili. Shida hii aghlab, mara nyingi wanayoileta ni watu waliosoma nje. Waliosoma nje ya Tanzania, wao ndio wanakuja na tatizo hili, lakini si wote. Hii ni kulu juzia. Ndio. Si wote. Wapo ambao hawaleti shida. Nakumbuka kuna idi moja, sijui ni mfunguo tatu au mfunguo mosi, sina hakika vizuri, lakini tamko la Sheikh Jalala katika media, sijui kama alieditiwa au alisema kweli, mwenyewe yupo, alisema kwenye sikukuu hii tutaacha walivyofanya mashia kule Iran, tutafuata anavyosema mufti hapa Tanzania. Sisi mashia tutaungana na mufti. Sheikh, ilikuwa edit ile? Ndio. Kwa hiyo naamini kwamba si wote wanaoleta shida.
Lakini wapo wanaoleta shida. Kwa maelekezo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, akieleza Ibn Abbasi akimjibu Kuraib. Kuraib ni mmoja katika masahaba. Kuraib alikwenda Sham, mwezi wa Ramadhani ukaindama, yeye yupo Sham. Mwezi ule uliindama kwa 9. Kuraib anasema hata Muawiya ameuona. Yeye Kuraib anamwamini Muawiya kwa wakati wake. Mwezi ukahesabiwa 1, 2, 3 mpaka 29 kwa hisabu za Sham. Kuraib akiwa na uhakika wa hilo. Lakini alikuja Madina wakati wa Ramadhani za mwisho. Pale Madina ilitakiwa Kuraib awe siku ya 30 ya Sham, kwake ni siku ya 30, lakini kwa Madina ilikuwa ni siku ya 29 kutokana na walivyouona mwezi. Ina maana Sham waliuona kwanza, Madina walichelewa. Tuseme hakukuwa na vyombo vya taarifa za haraka haraka, kwa hiyo Madina hawakujua taarifa za Sham. Kuraib akamwambia Ibn Abbas, mimi nilikuwa Sham, mwezi wa Ramadhani umeindama, nina yakini umeindama. Kwa hiyo kwa taarifa nzuri tufunge na hisabu zile za Sham ambazo mimi nina yakini nazo kwamba 30 ya Sham ni ya yakini. Ibn Abbas akamwambia, mimi nitaendelea na zile taarifa za Madina, ule wa Sham utabaki kuwa wa Sham. Anasema Ibn Abbas, hivi ndivyo tulivyofundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ibn Abbas hakosei, hakosei, kwa sababu mtu anayekosea ni yule anafanya kitu kilichofanywa na mtu mwingine halafu akakifanya sivyo. Kwa hiyo wewe unayesema kakosea ni kwamba wewe una vingine unajua kakosea. Ibn Abbas asema hivi ndivyo tulivyofundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye Ibn Abbas alimuona Mtume akiwa naye. Sisi hatukumuona Mtume na hatukuwa naye katika wakati wetu. Kwa hiyo anaoyasema Ibn Abbas, hata akimzulia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kweli utakwenda kuipata wapi? Kwa hiyo Ibn Abbas anasema ule wa Sham utabaki Sham, ule wa Madina utabaki Madina, watu waende hivyo. Ndivyo alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ila wenzetu wanaokwenda nje, kama nilivyosema kwamba ni juzia, waliokwenda nje wakija wanasema kwamba mwezi ukiindama basi ndio umeindama, unatosha. Nadhani wao wanatafsiri kwamba Ramadhani itaingia au mfunguo mosi utaingia kwa mujibu wa kijiografia na tarehe za kijiografia, kwamba mzunguko wa mwezi leo umefika mahali fulani, kwa hiyo tayari mwezi umeanza kitarehe. Nadhani wao wako huko, ila sio mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi hatufungii mwezi, sisi hatufungii tarehe. Kuna vitu kweli vinakwenda kwa tarehe, vipo. Wewe ukizaliwa leo Jumanne, Basi wewe umezaliwa Jumanne, hakuna marakibisho kwamba sisi tutaandika Alhamis, wewe umezaliwa Jumanne. Atakayeandika Alhamisi amekosea, hata kama itasomwa. Kama vile mtoto wa kuokota, unapomuokota mtoto ana miaka 3, kwanza ule mtoto humjui jina, lazima umpe jina. Wakati kule alikopotea ana jina lake, lakini wewe utampa lako na atakuwa kwa jina lile, na tarehe ya kuzaliwa utaanzia pale, lakini ana miaka 3. Kwa hiyo kuna vitu hivi ambavyo unaweza kurekebisha, lakini vitu vile vilivyokuwa kwa masahaba fulani, Ibn Abbas, unataka kurekebisha kitu cha Ibn Abbas, unabeba mzigo mzito, unapoteza watu, halafu unaingia katika mjadala mzito. Maana lazima useme Ibn Abbas amekosea, lazima useme hicho. Waislamu, Ramadhani haingii kwa mwezi kutoka hapa kuja hapa, haingii kwa hilo, kwa sababu jua liko katika mstari wake, mwezi upo katika mstari wake, na wewe upo katika mstari wako. Kwa hiyo ni mistari mitatu tofauti. Inawezekana kwamba mwezi ukaindama Maka kwa walipo watu wa Maka na ulipo mwezi na lilipo jua, Maka ukaindama, lakini Tanzania ukawa haukuindama, kwa sababu Tanzania wapo hapa tulipo na mwezi uko pale ulipo na jua liko pale lilipo, vikawa ni vitu tofauti, kwa sababu sisi tuko katika mistari mitatu tofauti. Kwa hiyo inawezekana mwezi ukaindama Maka, lakini ukawa haukuindama Tanga. Hiki kinawezekana. Kama hoja ni kuindama, basi vikaindama tofauti, hivyo inawezekana, lakini hayo siyo mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mafundisho ya Mtume ni kwamba tufunge kwa kuona mwezi na tufungue kwa kuona mwezi. Kukiwa na mawingu tuongeze siku moja ili ziwe 30. Je, kama ile siku moja twaiita ya 30, kumbe ni 9 pia hukutoka? Naona mwendesha hadhara ameniishiria. Waislamu, nirudishe spika hii kwa mwenyewe. Asante.
Shukran Sheikh Ahmad.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad bin Abdillahi sallallahu alaihi wasallam. Qala Allahu ta'ala walaqad atainaka sab'an min almathani walquran alazim. Sadaqa Allahu alali alazim wa sadaqa rasuluhu nabii alkarim wa nahnu ala dhalika min ash-shahidin wash-shakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu Waislamu, leo tumefika hapa katika hadhara ya futari, na hapo hapo tumestafidi sana kwa mashekhe, faida ambayo si urahisi sote kuchukua yaliyokuwepo. Lakini kama alivyoanza shekhe wetu Shekhe Shafi akaeleza habari za takwa, na unavyoeleza habari takwa umeeleza mfumo mkubwa kabisa, na Shekhe Samiri naye akaingilia yake, na Shekhe Kikombe akamaliza. Na moja kwa moja namshukuru Shekhe Kikombe kwa sababu yeye kachukua yale maneno yangu, kwa hiyo kumtilia taaliki siwezi. Lakini pia nashukuru vile vile kusimamishwa kama kuchukua heshima. Lakini ilivyo katika mambo ya kidini ni yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyosema, walaqad atainaka sab'an minal mathani wal Qur'an al-azim. Walaqad atainaka sab'an minal mathani, Mwenyezi Mungu asema tumekupa aya saba ambazo ni za kukaririka mara kwa mara. Na aya saba hizi ingawa ikhtilafati za wanazuoni zilikuwepo, mojawapo ni kwamba moja katika aya saba unaanza bismillahir rahmanir rahim, Na vile vile katika hizo hizo moja katika aya 7 hizo, wengine akwambia unaanza alhamdulillahi rabbil alamin. Kwa hiyo lolote lile ni sawa, kwa sababu ni ikhtilafati ulamai. Kwa hiyo navyoelezea hivyo kwamba aya 7 zinazokaririka mara kwa mara, kwa maana kwamba yote yaliyosemwa, yote ambayo tutafika, tutazunguka katika kuelezea yale yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kubwa sana ni ile ambayo Mwenyezi Mungu alivyosema kwamba shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani alladhi ni ule ambao Mwenyezi Mungu ameteremsha Qur'an. Kwa hiyo sisi tuko katika mwezi wa Qur'an. Kwa hiyo kila tutakavyoifasiri Qur'ani tutakuwa bado hatujafanya lolote, isipokuwa kitu kikubwa Mwenyezi Mungu amesema kwamba Mtume amesema khairul kalami ma qalla wa dalla, bora wa maneno ni yale yanayokuwa kidogo halafu yakafahamisha. Kwa hiyo haya maneno yaliyosema mashekhe yote ni maneno ambayo kila tunapozunguka tutafika hapo. Na Sheikh Kikombe amesema maneno yangu ameyasema yeye. Kwa hiyo mimi sina ya kusema, nikitia taaliki nitakuwa nimeharibu. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. سماحة الأستاذ العزيز أحمد كيكومبي، شيخ المقاطعة شيخ علي، سماحة الشيخ الشافعي، المشايخ الذين يصلون الآن، وكل الحضور الكرام، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: ألم نشرح لك صدرك. صدق الله العلي العظيم. طبعا Mwenyezi Mungu katika Quran akizungumza jambo la funga ameliunganisha moja kwa moja ya kwamba funga ni katika vitu vinavyotengeneza takwa, la'allakum tattaqun. Lakini moja katika maswadiq, moja katika mambo ya takwa ni inshirahu sadr, ni sharhu sadr, ni kuwa na kifua kipana, ni kuwa na kifua chenye kuhimili, ni kuwa na kifua chenye kumkubali mwingine, ni kuwa na kifua chenye kukubali yale ambayo hayako kwenye fikra zako au ni tofauti na mtizamo wako. Alam nashrah laka sadrak. Na kwa sababu ya uvumilivu wa kifua kipana, ndiyo maana Sayyiduna Musa alayhi salam alipokabidhiwa utume na kutumwa kwa Firaun, jambo la kwanza alilomuambia Mungu baada ya kutumwa tu akamwambia, Rabbi shrah li sadri, Mungu nipe kifua kipana, Mungu nipe kifua chenye kuhimili. Na ni moja ya sifa ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Kwa hivyo sharhu sadr ni moja ya sifa kubwa ya uchamungu.
Kwa hivyo kama funga inatupelekea kwenye uchamungu, moja ya sifa za wachamungu ni kuhimili mambo. Nakumbuka moja katika khutba za shekhe wetu na kipenzi chetu ambacho ndiyo fakhari yetu, Sheikh Muhammad ibn Sheikh Ayub Al-Kamadhi rahimahullah, moja ya khutba zake aliwahi kutamka akasema kwamba kuanzia sasa wanafunzi wangu mimi nikitukanwa wasijibu, mimi nikitukanwa mahala popote wao wasipate tabu ya kujibu, ya kusema chochote, kwa maana ya kwamba kifua changu kinatahamali hayo yote. Mimi nakumbuka katika kuleleka kwangu hapa Magaoni, madrasa ilikuwa ni moja, ilikuwa ni baraza ya marehemu mzee Muhammad Ruga na marehemu mzee Abdalla Mwachenye. Huko ndiyo kulikuwa madrasa, na baadaye madrasa ikahama, tukawa chini ya mwalimu wetu hapa kipenzi, Mwalimu Ahmad Kikombe. Kilikuwa kipindi hicho madrasa ni moja. Sha Allah, Mungu akapenda, ikapatikana madrasa nyingine. Yakatokea mambo, lakini wako watu waliofaidika, walitokea wasomi. Lakini hivi leo mambo yamebadilika zaidi. Hivi leo katika vijiji vyetu na katika vitongoji vyetu, sio kuna madrasa moja au madrasa mbili, la, kuna madrasa zaidi ya tatu, kuna madrasa zaidi ya nne. Madrasa nyingi maana yake ni mvutano wa kiilmu, maana yake ni mzozo wa kiilmu. Mzozo huu una natija nzuri. Mimi nakumbuka hapa taban Sheikh Ahmad unisamee maneno yangu hayagusi kwenu, mimi na ya kwangu mapya. Nakumbuka na tabidi nisamehewe, kuna vijiji vinavyozunguka Magaoni vilikuwa hakuna watoto wao wanaosoma madrasa hapa, lakini ilipoanza Ma'wa al-Islam, Mungu akaleta taufiki, watu wa kutoka vijiji vingine wakasoma. Kwa hiyo tendo lile la kuwepo taasisi zaidi ya moja lilileta faida. Vijiji ambavyo vilikuwa na watu hawana mpango kabisa wa kusoma dini wakasoma dini. Nakumbuka kuna kijana mmoja hivi hapa Magaoni aliwahi kuja kutusumbua na kuzungumza Kiarabu. Sisi masha Allah tume nahau tuko vizuri kweli kweli, lakini kuzungumza wepesi basi akatutia tabu kweli kweli. Lakini yeye akizungumza tunajua hapo anakosea, lakini sisi hatuwezi kuzungumza. Sasa ilikuwa ni ushindani wa kiilmu. Kwa hivyo taasisi hizi zina faida kubwa, lakini ninachotaka kusema zinataka takwa, la'allakum tattaqun, zinataka takwa. Ushindani huu wa kiilmu ukiwa na takwa, basi utaleta amani. Ushindani huu wa kitaasisi ukiwa ndani yake una inshirahu sadr, una kuvumiliana, utaleta faida kubwa katika wilaya yetu, utaleta maendeleo makubwa, utaleta mainjinia, utaleta madaktari, utaleta maprofesa, ambapo Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, mwenyewe anasema man arada dunya fa alayhi bililm, anayetaka dunia lazima awe na ilmu. Wa man arada al-akhirah fa alayhi bililm, na anayetaka akhira vile vile awe na elimu. Kwa hivyo ndugu zangu wapendwa, ndugu zangu watu wa Mkinga, uwepo wa taasisi nyingi huu ni ikhtilafu ummati, na ikhtilafu hii ni rahma. Tofautiano, kutofautiana rai na kifikra ni jambo la kimaumbile, hili lipo, lazima tulitahammal.
Ambacho Mungu hakitaki ni tanaza, wala tanaza'u fatafshalu, nizaa, msivutane, msigombane, msitukanane. Kwa hivyo taasisi hizi zikitumika vizuri, wilaya hii itabadilika, wilaya hii itapata wanawachuoni, wilaya hii itapata mujtahidin, wilaya hii itapata watu wa kisawasawa. Lakini sharti kuvumiliana kuwepo, na mashindano yetu ya kitaasisi yawe ni mashindano ya kumkimbilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yawe ni mashindano ya kumuendea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yawe ni mashindano, taasisi hii inasomesha nahau, taasisi ile haina nahau, inapambana lazima iwe na nahau. Taasisi hii haina falsafa, inapambana lazima taasisi ile isomeshwe falsafa, na hivyo hivyo fani nyinginezo. Mivutano na kushindana kwa kielimu kukiwa hivyo, kutatengeneza watu wakubwa katika mtaa wetu huu na katika sehemu yetu hii, na itakuwa uwepo wa taasisi nyingi hauna tatizo. Kwa nini? Kwa sababu ni uwepo kwa ajili ya maendeleo yetu, ni uwepo kwa ajili ya mustakbal wa vijana wetu na wilaya zetu, na yale tunayoyataka ambayo ni umoja, ambayo ni mshikamano, yatakuwepo ndani, kwa sababu uchamungu utakuwa upo. Kwa kweli, kama nilivyosema mwaka jana na kariri kusema, vikao kama hivi huwa tunavifanya huko Dar es Salaam, na vikubwa zaidi ya hivi vinavyokusanya watu wakubwa na watu wa dini tofauti. Lakini nikawa naona mbona na mimi kule kwangu taasisi hizi tofauti zipo, madhehebu tofauti zipo, yapo, tutake tusitake, wapo. Sisi tumezaliwa Kiwavu pale Kiwavu, majirani wetu walikuwepo Wakristo. Tulikuwa na maneno mabaya, majina mabaya tunayowapa, na tulikuwa hatushirikiani nao kwenye lolote. Naomba mnisamehe hapa, naomba nikumbuke, ninakili kisa kimoja cha Sheikh Shaaban Mwachenyi, mjomba wangu. Ilikuwa amekaa na bibi yetu barazani, basi akapita mwanamke wa Kikristo, sitaki nitaje lile jina letu tunalotumia huko kipindi hicho. Basi alipopita alipita na kapu ya muogo. Sasa Sheikh Shaabani kwa sababu Arusha huko anakaa na Wakristo, hana tatizo kula muogo wa Wakristo, akakata kipande cha muogo cha yule mama Mkristo kutoka Karoyo. Basi alipoondoka yule mama Mkristo, bibi, Mungu amrehemu, Bibi Duka, alimshambulia sana mwanawe Sheikh Shaaban, akamwambia umesoma kitu gani? Ukasoma ni uwe unayamanga wano kwa soma dini hivi wewe sasa. Sasa manga wamshinda Sheikh Shabani bwana, kayamia anaombira nini kwenu navyo manga chimbi cha kanda. Sasa hawa watu wapo, tunao kwenye wilaya hii, na mwisho wa yote tumeoa kwenye nyumba hizo, kwa hiyo tuko nao. Kwa hivyo funga itupeleke kwenye takwa. Ikitupeleka kwenye takwa, tutakaa wote kama ndugu. Ikitupeleka kwenye takwa, tutakaa wote na umoja. Itakapotupeleka kwenye takwa, sote tutaweza kuvumiliana na tutakaa vizuri katika wilaya yetu. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kikao hiki iwe ni sababu na iwe ni fathi na iwe ni moja ya lengo kubwa la kuwafanya watu wavumiliane katika taasisi zote tulizokuwa nazo. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vikao vyetu hivi iwe ni sababu ya sisi kukaa, kuenzi umoja, kuenzi mshikamano na amani tuliyokuwa nayo katika wilaya yetu. Na namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukubalie funga zetu, atukubalie qiyamu Ramadhani yetu, atukubalie na ibada zote ambazo tunazifanya katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Allahumma Adkhil ala ahli alquburi surur. Allahumma aghni kulla faqir. Allahumma ashbi' kulla ja'i'. Allahumma aksu kulla uryan. Allahumma qdi dayna kulli madin. Allahumma farrij an kulli makrub. Allahumma rudda kulla gharib. Allahumma fukka kulla asir. Allahumma aslih kulla fasidin min umuri almuslimin. Allahumma qdi anna ad-dayn. Aghnina min al-faqr. Innaka ala kulli shay'in qadir. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin ma'a as-salawat.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Ndugu zangu Waislamu, ninamshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu wa daraja kwa kuenezesha kufika katika hafla hii. Mimi si mzungumzaji mkubwa wa maeneo kama haya, kwa kuwa sisi siri kubwa ni wanasiasa, lakini bado ni viongozi kama viongozi mliotuchagua. Kwa kuwa ni viongozi upande wa wananchi, upande wa serikali, ni wajibu wetu kuzungumza japo dogo. Lakini kipi tutakizungumza? Mashehe wameshazungumza mengi na makubwa mno. Kikubwa kinachohitajika ni mazingatio na utekelezaji ya yale ambayo yalikuwa yamezungumzwa. Hii ndiyo siri ya mafanikio. Lakini kama itakuwa imefikia hatua kila anayesimama hapa anasema andamara saa nyingapi, na saa nyingapi, futari saa nyingapi, tutafeli. Tuzingatie yaliyozungumzwa na mashehe wakubwa. Ulamaa, Mwenyezi Mungu awalipe badali inshallah kwa kuwafisha jambo kubwa kama hili, kukusanyisha watu. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri inshallah. Ndugu zangu, mimi nalolizungumzia kuna nukta kama mbili mpaka tatu tunazofeli, ningeomba tuzibebe tuwe nazo kichwani kama sehemu ya kijamii. Nina imani siri hii tukiiamulia kuipiga vita, sisi Mkinga tumetoka. Na siri kubwa ni ile ambayo Mwenyezi Mungu aliizungumza sana, hakuna kingine, ni kusoma. Mpaka hapa tulipo tumeridhika tu, huyu anaitwa Abdallah, huyu anaitwa Fatuma, huyu anaitwa Ali, basi imetosha. Ya Sheikh Jalala na dini huyo kafaa kafaa, umesoma. Mwadi Ayubu kafaa kafaa, unasoma au unaridhika tu kuwa Abdallah? Ndugu zangu, sehemu tunayofeli tumevipa vipaumbele mambo makuu mawili. Tumeacha kuwafundisha watoto. Watoto katika majumba zetu wanasoma katika maisha dhiki, wanafaulu kuweza kuendelea na elimu, lakini sidhani katika familia 10 kama kunatimiza walau familia 2 kukaa na kujadili mtoto yule ambaye anasoma na amefaulu na uwezo hana, familia tunafanyaje? Sijui kama zinatimia. Hapa ndipo tunapofeli. Sehemu nyingine tunayofeli, tuko radhi kwamba maiti amefariki Dar es Salaam, Zanzibar, ataletwa Magaoni, ataletwa Moa, Mkinga leo kwa milioni 3, lakini mwanafunzi ameshindwa kwenda form 5 na form 6 ama chuo kwa ajili ya ada ya shilingi 600,000. Huu ni msiba, na ndipo tunapofeli. Tunajifunza nini kwa serikali kuletwa Mkinga? Na baada ya kujifunza tunanufaika vipi na serikali uwepo wake Mkinga? Kwa kuwa hatutafakari, ndipo tunapozidi kufeli. Moa lipo jeshi la KMKM, Boma ambayo imechanganyika na Moa hivyo hivyo, kuna uhamiaji. Tutovu kuna jeshi la wananchi, hal kadhalika Mwakijembe, Horohoro Maforoni pale kuna kituo cha polisi cha wilaya. Tunanufaika vipi na vyombo hivi?
Tunatafakari nini na vyombo hivi? Zinaweza zikatokea hata nafasi 800. Wakiambiwa hembu kwanza kipaumbele tuwape Mkinga nchi nzima, basi watapatikana watu 20 30 kati ya watu 100,000 na kitu wa wilaya ya Mkinga. Hapa ndipo tunapofeli. Na baada ya kuwafanya vile vyombo kuwa marafiki, tunawafanya maadui. Wale ni binadamu, wale bado wanahitaji ushirikiano. Tuwapeni ushirikiano, tuwafanye marafiki zetu, alafu tusomesheni watoto. Nafasi zimetoka. Yule rafiki yako unayempa korosho, yule rafiki yako unayempa dagaa, yule rafiki yako unayempikia bada akala, ambaye ni mwanajeshi au ni polisi au ni chombo chochote. Nimesikia nafasi zimetangazwa, sina imani kwa kuwa mtoto wako umemfundisha vigezo anavyo, alafu na urafiki wenu mliokuwa mmeujenga wa kumpikia bada na kumpikia pweza, alafu mwisho wa masiku akuangushe. Ni waombe, tufundisheni watoto. Wa hadha, assalamu alaikum.
Shukran Mheshimiwa Diwani wa Moa kwa salamu zako na nasaha zako. Ndio faida ya vikao kama hivi, tunakumbushana ili tuweze kuyafanyia kazi inshallah. Sasa hivi ni zamu ya mwenyeji wetu diwani wa kata ya Magaoni na Mkinga, kwa niaba Mayomboni. Karibu Sheikh. Tumswalie Mtume Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wa salla rabbuna ala nabiyyi al-Mustafa habibuna wa alihi wa sahbihi wa man qara ba'd. Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muda ni dhaifu mno na tuko nje ya muda. Mimi niliyesimama hapa ni diwani wa kata ya Mayomboni, jina langu kamili naitwa Musa Bohero Jangwa. Sambamba na hilo nimeongozana na shekhe wangu, mwalimu wangu Omari Zimbwe. Ndugu zangu, haikuwa ni haki yangu kusimama katika hadhara hii, mimi si makamu yangu katika sehemu hii. Sheikh Muhammad bin Ayub, mmoja katika kitabu chake kijidogo kabisa, ana maneno kayazungumza mle ndani, asema al-adabu thamaratul aqli, adabu ni tunda la akili. Kwa maudhui tu haya sikustahili mimi kusimama nikazungumza. Sheikh Omar Zimbwe amekaa pale, si katika adabu. Lakini muombe mwalimu, nafasi za kisiasa zimenifanya nisimame. Kwa baraka zake aniombee niseme machache kwa maslahi ya hadhara hii. Ndugu zangu Waislamu, Shekhe amezungumzia masala ya ikhtilafu. Sheikh Jalala, nataka nikuthibitishie maadui wa Uislamu hawatupigi vita kwa ikhtilafu zetu. Wao maadui wa Kiislamu wametukusanya sote sisi kwamba tutamka la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Hawaangalii kwamba sisi tunaihtalifiana katika mazingira gani. Nichukue fursa hii kusema kwamba hivi sasa tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kuna masala yale ya ikhtilafu ya masala ya mwezi mwandamo. Mimi nitumie fursa hii kusema kwamba mashehe wote kwa nafasi zao wazitumie mimbari zao kuwaambia waumini wa dini ya Kiislamu matamu na mazuri yanayopatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tusitumie mimbari zetu kuanza kurushiana maneno. Yule mwezi muonekana Dubai, yule mwezi muonekana Mwachamwenye, yule mwezi muonekana Mtimbani, yule wapi. Tuachane na masala hayo. Anayefunga kwa mwezi wa kimataifa tunamheshimu kwa mtazamo wake huo, lakini na yeye naye anapaswa atuheshimu sisi na misingi na taratibu zetu. Dini ikiendeshwa katika misingi hii, yale aliyosema Mheshimiwa Staruki wa diwani wa kata ya Moa, Uislamu utasonga mbele na nchi hii itakuwa na maendeleo kwa Waislamu na taifa kwa ujumla. Ni matumaini yangu kwamba hivi sasa sote kwa pamoja tumekusanya na kalima la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Tumwombeni sana Mwenyezi Mungu atunufaishe kwa baraka ya mashehe hao waliokuwa hapa. Mwenyezi Mungu atupe hekima na busara na maarifa makubwa ili kusudi tuweze kufanya kuwatumikia wananchi wetu katika maeneo yetu tofauti. Wabihadha, salamu alaikum wala afwa minkum. Salamu alaikum.
Sasa hivi Sheikh Omar Zimbwe, tunakuomba nao utoe salamu kwa dakika 5 hizi. Sheikh Omar.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad bin Abdullah wa ba'd. Kwa jumla kimetoka kijinafasi cha upendeleo ambacho walikuwa hakipo, kwa sababu zamu iliyokuwepo sasa ni ya waheshimiwa madiwani, lakini diwani ambaye amemaliza muda wake si muda mrefu amenitaja. Sasa kwa kuwa amenitaja, basi nimesimama, na wanasema imtithalu la amri khairu. Kwa hiyo nimesimama kufuata amri, nimewasalimia ndugu zangu Waislamu kama mimi ndio Marazimbwe. Umuhimu zaidi kama ambao umetangulia, tuzingatie yaliyosemwa, kwa sababu twasikiliza, lakini tuangalie alisema ni nani, lakini hatuondoki limesemwa lipi. Tuangalie alisema ni nani, hatuondoki limesemwa lipi. Kwa hiyo tunachoshauri kwamba tuondoke kwamba limesemwa lipi, tulifanyie kazi lipi, tusiangalie alisema ni nani kwa muda gani. Salamu alaikum.
Shukran Sheikh Zimbwe. Naye tuna mgeni mwingine amewasili ambaye ni mwakilishi wa OCD wa Mkinga, ndugu yangu ndugu Mbelwa, je, utoe salamu kwa salimu.
Kwa jina anaitwa Mbelwa, nimekuja kumwakilisha OCD wa wilaya ya Mkinga. Ana ujumbe wake kwetu sisi sote hapa kama Waislamu. Ujumbe wake wa kwanza amenituma, anasema Waislamu tupendane, tuwe na amani. Maana yake ni nini? Anajisikia vibaya sana akiona Muislamu na Muislamu wanaletana kituoni kwa ajili ya dini. Tumeelewana sijui ndugu zangu? Yaani tunajisikia vibaya sana Muislamu na Muislamu wanaletana kituoni kisa msikiti. Wanaletana kituoni, wanagombania kuswalisha. Kweli jamani? Ndio tumefikia huko? Sio vizuri, tupendane. Salamu zake za pili, vijana wazee, tuongee na vijana wetu. Anasikitika sana akiona kijana wa Kiislamu anajishughulisha na mambo ya maovu, kubeba mirungi, kusafirisha Wasomali. Anaumia sana. Anasema kijana anatafuta mali zake kwa nguvu zake mwenyewe, anakuja kushawishiwa na kitu kidogo tu, anataka apate mara mbili au anataka apate faida nyingi kwa wakati kidogo. Mapikipiki yapo mengi pale, magari yapo mengi, mtu kachukua zake mkataba atafute zake riziki. Anakuja mtu anamshawishi kwa dakika moja tu, anaye siku hiyo hiyo ambayo anasema ngoja leo nikajaribu, anakamatwa. Ndugu zangu Waislamu, tuwahusie sana vijana wetu kama tunavyohusia sisi nafsi zetu, tuwahusie waachane na hayo mambo. Nashukuru sana, namshukuru sana shehe kwa kutupa mwaliko. Asije akasema polisi hamna Waislamu, tupo. Asije akasema au serikali haina dini, hamna. Serikali na dini ni dini. Kwa hiyo sio leo tu, siku nyingine hata kama sitokuja mimi atakuja mwingine kuwakilisha inshallah. Afande OCD anakushukuru sana, anashukuru sana kwa wito wake na amesema niwape hizo salamu. Wa hadha, salamu alaikum warahmatullahi ta'ala.
Sajia na tabia za asili ambazo anakuwa nazo mtu zinashinda sajia na tabia za kukopi na kuiga. Yaghlibu at-tabu at-tatabua. Mwezi mtukufu wa Ramadhani na funga iwe ni sababu ya kubadilisha tabia zetu, zile mbaya tukaziacha, tukajaribu kujipamba na tabia nzuri, jambo ambalo ni gumu, tukajizoesha, tukajitahidi Kama vile kuacha kula mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani ni shida, ni tabu, ukajitahidi ukavumilia mpaka magharibi, ukaacha kunywa maji safi baridi, juisi nzuri baridi, ukajizuia mpaka magharibi. Vile vile tujipambe na tabia nzuri, hata kama kuna ugumu fulani, tuvumilie, tujaribu ili kuzifanya tabia nzuri ni nature na asili ya maumbile yetu, zikashinda tabia mbaya za kukopi. Yaghlibu at-tabu at-tatabua. Kwa niaba ya TAC na seminari ya Al-Imam Sadiq iliyopo Dar es Salaam na familia ya Mzee Jalala, nashkurukum min samimi qulubina, kwa hakika tunawashukuru sana kutoka ndani ya nyoyo zetu, na tunaheshimu ujio wenu katika kushirikiana na sisi katika jambo hili zuri la kufuturishana. Tunawashukuru sana na tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhana awape afya nzuri, tuweze kufikishwa katika Ramadhani ya mwaka mwingine tukiwa na afya njema kabisa. Astaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shukran Sheikh Said Uthman